Inauliwa.
Wenye waliua Nzoia sio William Samoei Ruto.
My friend, we cannot even be talking about vitu ambazo zinakufa.
So vitu zenye tunafanya, my brother, zenye mimi ningetaka to we discuss on. If at all mambo price ya commodities iko juu, mafuta iko juu. Why? Wakati Ruto aliingia kwa government alipata mafuta imekuwa subsidy. Wakati Ruto aliwekewa subsidy, Ruto akaenda akauliza hii subsidy, tukitoa subsidy mafuta inaenda pesa ngapi? Ruto aliambiwa mafuta itapanda iende mpaka 209. Are you getting? Ruto wakati alienda akatoa subsidy, mafuta haikuenda 209. As a matter of fact ilienda 179. Kumaanisha kwamba kuna watu walikuwa wanakula pesa hapa almost 30. Na Ruto akasema hapana, hii kampuni moja yenye ilikuwa inapewa supply ya mafuta, wacha kila kampuni yenye iko na uwezo. Are you getting? Kwa sababu we cannot live on subsidies alone. Lazima tu work subsidies one for a while, lakini kuna vitu zenye measures as government should take. Twende kwa program ya unga. Saizi nikikuja kwa hii nyumba niulize swali, mimi nikikusupport leo kule mkate, tuseme saizi ni kusupport lunch vizuri sana, hii lunch, there are chances ya kwamba sitakuja kusupport supper. Lakini what if we work on production? That is the mind of the genius, the political grandmaster William Samoei Ruto. Anasema kwamba badala ya we subsidize consumption, it is once but for a while. My brother, mahindi itakuja, flow, vitu zitaflow, hii mafuta inaenda kushuka na pesa itapatikana, watu watavuna, chakula itashuka chini. Na sasa it will be within the role. Unajua tena shida zingine ni decision making.
Unajua mkulima, wakati mkulima anapanda mahindi hakukuangi sure na prediction ya future kwamba all is well, because at times mahindi hufanya vibaya. So the government cannot live with a promise of imagination ya kwamba everything is going to be okay. Okay? Hata mahindi mvua ikinyesha, kuna saa zingine the predicted result huenda ina back off. Unanishika? So today when you are arguing ya kwamba tugoje mvua inyeshe, it means ya kwamba we are no, hatujajipanga. Hiyo mvua ikikosa kunyesha, what will happen? Because last year tumeenda bila mvua mwaka mzima.
Mvua imenyesha, watu wamepanda, wanakaribia kuvuna.
Okay? So what, ngoja, relax, relax.
So we are sure.
So unaangalia the level of production. When you arguing about production sahi, lazima ujue ni miaka 2 nyuma kama Kenya haina mvua ya kutosha. So mwaka mmoja haiwezi justify chakula ambayo Wakenya wanaenda kukula. You know what UDA is telling us, tupande chakula ya kukula hii mwezi, alafu next month tena tungoje tena mvua ingine. The government is not planning for the 3 to 4 years coming. You see? So for us to plan for 3 to 4 years coming, lazima pia tusaidiwe na nchi zingine to supply kwa zile nchi, because kuna wakati pia hizo nchi zinakosa chakula, Kenya inazisaidia. You see? But let me tell you, that's why unasikianga mchele imeingia kutoka mahali fulani, because huko kunanyesha, wako sawa, so wako na enough that they can also sell to us. So when today you telling us ya kwamba Wakenya wangoje mvua inyeshe, ni kama wale watu wa Shakahola unawangojea, just fast mkingoja death. Unashika? So we don't tell us ya kwamba Ruto is telling us just continue fasting while waiting for mvua. If mvua will not come, just count yourself dead. Unanishika? So we will not live in a country whereby we are predicting weather.
Nataka kuuliza swali.
No, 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 just wait.
Uhuru alifanya nini kukabu njaa?
I want to, yes, yes, I will answer you.
Because alikuwa nani kando na subsidy, kando na subsidy.
Kama kwa subsidy, kama kuna president ambaye alifanya kazi wakati time yake ilikuwa difficult, if there is a president who worked in difficult time, was Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Aha. Aha.
Reason number one, Uhuru nyakati alikuwa, tunapiga tu kelele nyakati Uhuru na Raila vitu zilikuwa zimepanda bei, without knowing reason as per why vitu zilipanda bei. And I want to make this one clear. Nyakati ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tinga tinga, Scania ya kupanda na kushuka, baba baba, nyakati ambayo tinga tinga ilikuwa imekuja kusaidia Uhuru kazi, tinga tinga imekuja ikasaidia Uhuru kulima na Uhuru akalima nchi Na nchi tukaona ya kwamba iko sawa sawa, Na hao walibaki wakiangalia waizi wakiiba badala wawashike.
Political conman. Unataja hiyo pia bwana. Waibe nchi. Wakai They stole everything.
Sasa ile kitu tunasema bas, ile kitu ambayo tunasema ambayo Uhuru alifanya ni hii.
Tungewashika wakati we are not in the government.
When Uhuru Kenyatta was the president, Uhuru Kenyatta amekuwa president in difficult time. Ndio sababu unaulizanga watu, unga ilikuwa kuna unga nyakati ya Uhuru, unga haikufika 240 shillings or 50. Tulikuwa hapo. The last price unga iligonga ni 215 bob, haikupita hata na shilingi 215. So anyone who is telling us unga ilikuwa 250, 240, hiyo ni kwenyu, hiyo ni duka yenyu nyinyi mlikuwa mnauza hapo. Nairobi is the capital city of Kenya. Huku tulikuwa tunanunua unga 215 bob, na kama huko kwenyu mko na maconmen wengi, mudeal nao kwa kaunti yenyu. But what we know, hata kwa masupermarket unga ilikuwa 215, kwa maduka ilikuwa labda inaweza enda 218, 219, 20.
Unajua na kuelewa maana umeachia mama hesabu ya shopping.
Haya, and now yes, sasa ngoja tu umeni no, okay.
Mimi lakini mimi na sitasema bibi yangu ndiye alikuwa ananunua. Wewe unajua mama kama mama wewe ulikuwa unapatia na pesa unapata imenunuliwa.
Sasa kitu ambayo no, relax, relax. Kwa nini Uhuru, wacha nimalize.
Mimi nilikuwa nanunua.
Kwa nini nyakati ya Uhuru Kenyatta, kwa nini nyakati ya Uhuru Kenyatta unga ilifika 215 shillings?
Mimi nilikuwa naenda mimi mwenyewe.
Reason being, nyakati ya Uhuru Kenyatta tulikumbwa na ugonjwa ya COVID-19, nchi tofauti zikakataa kutupatia supplies because hizo pia zilikuwa zinapitia the same problem ya COVID-19. There was no movement. Meli zilikuwa zimewekwa lockdown, ndege zilikuwa zimewekwa lockdown, hakuna kuondoka, hakuna kuingia because of COVID. Ikabidi kila nchi ifanye nini? Ijishughulikie. Uhuru Kenyatta hakukuwa na any way ila kuongeza bei ya bidhaa ili tununue bidhaa kutoka nje na bei ya juu, kwa sababu watu wengi walikataa kuuza because the duration of COVID was unpredictable. Hatukujua itaenda for miaka ngapi. Unakumbuka COVID imekaa na sisi one year, so hatukujua inaweza chukua 2 years ama 3 years. So nchi mingi zikasema nao zile chakula ambazo tuko nazo kwa store hatutauzia nchi yoyote. Uhuru Kenyatta nyakati yake tumeona sabuni zikipeanwa bure. Nyakati ya Uhuru tumeona chakula zikipeanwa bure.
Hata kuna ile issue na Safaricom M-Pesa free transaction.
Safaricom ika free transaction.
That was the only time ya COVID.
Haya, tukapata no nyamaza, time ya COVID nakuja, time ya COVID ikabidi sasa Uhuru aingie kwa ushuru ya wananchi ajaribu kufight hii ugonjwa ya COVID-19.
Only time ya COVID.
Unakumbuka sana ma organizations zikipewa no, relax, relax, relax.
Bana Uhuru, my brother, tusiseme kulikuwa na COVID Kenya. Ilikuwa njama ya Uhuru Muigai Kenyatta kuiba pesa za World Bank.
Haya, sawa sawa, ni njama ya Uhuru.
Ilikuwa njama, hakukuwa na COVID Kenya.
Bas, COVID haikukuwa Kenya, COVID ilikuwa dunia mzima.
COVID haikuwa iko Kenya. Now, bana,
Kama COVID ilikuwa njama, hata US watu wamekufa. Mtu hawezi kufa kwa njama.
bro, listen, Africa, even in Tanzania, no.
Utaua mtu kwa njama? Haya, no, utanijibu tu zote. No, you will answer me all. So hivi ndio watu wa UDA wanapiganga, wakishafungiwa mlango wanapigana hivi.
Mimi
Acha
Wacha nimalize. Ah, ngoja tu, ngoja nimalize.
mimi usinidanganye.
Nyakati Uhuru Kenyatta,
Edwin, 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 you cannot lie to me.
I will tell you the truth. Wewe umepata sabuni ya bure ya Uhuru Kenyatta ukaoga nayo.
COVID,
Huyu jamaa akapata, unaona ile fund ile 1000 Uhuru alikuwa anatumia kila mtu.
COVID-19.
This guy received that fund. Na bado anasema ati Uhuru Kenyatta maisha ilikuwa mbaya kwa Uhuru Kenyatta.
Hakuna kitu ya Uhuru mimi nimekula.
I want to tell this guy, nyakati ya Uhuru Kenyatta alipata madawa za kupigana na COVID. Na wale watu ambao walikuwa wanatembea kwa kila mtaa walikuwa wanalipwa na Uhuru Kenyatta, na bado wanataka unga ikuwe shilingi mia ngapi? 100.
Hiyo ni pesa ilikuwa inatoka World Bank kupeleka katika nchi zenye affected.
Tutoke kwa COVID-19. Ni sawa. World Bank, okay.
Now listen, listen, and I want to ask you something.
Haya, wacha nikwambie. Tutoke, nataka unijibu zote, utanikata.
Wakati World Bank, no, World Bank, I have a question. Wakati World Bank, wakati they declared ya kwamba World Health Organization declared ya kwamba every nation affected by corona itapatiwa some amount. Ilitangaza saa 4, saa 8 tulipatikana na two COVID cases. Are you getting? Saa 8. Now, from there zikaanza kupanda, zikaanza kupanda. Now, Uhuru kitu alikuwa anafanya, alikuwa anaweka lockdown ili ionekane kule it is serious.
Are you getting? My brother, mimi na wewe sisi wenye tumezaliwa Kenya, tumekuwa na homa, tumezaliwa na homa ile paka yenye nafunga mapua, unatembea paka unatoa makamasi, paka uoni unatoka machozi.
That is assumption, that is fiction, that is a lie.
Si ni kweli? Ilikuwa COVID.
Ile 1,000 ilitumiwa, singe reverse.
Haikuwa COVID.
Si unge reverse kama wewe situation.
Haikuwa mimi si hakuna pesa ya Uhuru.
Alitumiwa 1,000, si ange reverse? Unge reverse 1,000 ya Uhuru Kenyatta.
Hakuna pesa ya Uhuru Muigai Kenyatta anaweza kula.
Mbona huku reverse?
Hakuna pesa, pesa ya watu wawili siwezi kula Kenya ni ya Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga.
Unge reverse.
Na Raila Amolo Odinga ni stingy.
This guy alipewa.
Like hiyo tusiongele, lakini siwezi kula pesa ya Uhuru Muigai Kenyatta.
My friend, Raila, usitaje Raila
So
So Eric,
stingy. Raila anapeana pesa. Sikuwa nimemaliza, alikuwa amenikata. Next, Uhuru Kenyatta akakumbwa na kitu dunia mzima ikakumbwa na kitu inaitwa vita ya Ukraine na Russia. Dola ika appreciate. Unanishika? Appreciation ya dola ika affect world as a whole. Ili affect aje nyakati ya Uhuru Kenyatta? America wakasema ya kwamba wata sanction so many companies in where? In Russia kwa sababu ya vita ya Ukraine. Ni kweli waka sanction. Number one, Coca-Cola ikatoka, which is the biggest company, ikatoka wapi? Russia. Okay? Na Russia waka fight back. Wakasema now because you guys you are trying to fight our business and we will not recognize American dollar. Unanipata vizuri? Now, if you don't recognize American dollar, a country like Ukraine, which is a very powerful and big country like Ukraine, if don't they don't recognize American dollar, then they interact the businesses from the big companies in Ukraine, which are doing transactions of business via dollar. So hizo zikakuwa paralyzed, okay? From the paralyzation of this, ika lead to what? Ika lead to other countries cannot buy with the dollar in Ukraine. Ikabaki sasa lazima wachange into Ukraine currency ambayo ili affect dunia mzima. Ikawa sasa hata Kenya iwezi fanya nini? Iwezi nunua. Okay? Juu ilikuwa pesa ya Ukraine ilikuwa expensive because sasa it's a fight between the two. Sasa kama Uhuru alishikana na Raila, Uhuru alileta COVID. Kama Uhuru alishikana na Raila, did Uhuru ndiye alileta conflict ya Russia na Ukraine? Because hizi vitu ni vitu zilichangia sana economy ya Kenya na unga kufika hiyo bei. Right now hizi vita zimerudi chini. Okay? Hizi vita zimerudi chini. Na ukiangalia serikali ya Ruto imeingia sahihi kwa sababu gani? Serikali ya Ruto imeingia na haitaki kurudisha vitu chini, ina take advantage mali Uhuru aliwachia. Na walituambia kwamba Uhuru na Raila waliiba pesa kutoka wapi?
mingi sana.
Mingi sana. Raila ni raia, ni opposition leader. If truly Raila waliiba pesa wakiwa na Uhuru, the government has intelligence to monitor where the money went. Okay? And they have all mechanism to follow Uhuru and Raila where they juu ni pesa ya watu. Raila ashikwe, Uhuru Kenyatta ashikwe, waonyeshane ile pesa iko wapi. But because they know they are lying, they cannot go to ask Raila and Uhuru for this money. Unashika? And this government, umeona hata nyakati ya maandamano Gachagua anaambia watu, oh, inafika saa 7 Auditor General hata haja audit ati bilioni 2 zimepotea. Is Gachagua the auditor of this country? Saa 7 inafika ameshatuambia bilioni 2 imepotea. Kumbe wanatuambia bilioni 2 imepotea ndio waende waibe hii pesa. Isemekane, mnajua ile maandamano bilioni 2 zilipotea.
Ah, Uhuru akisema bilioni 2 zinapotea daily, hiyo ni sawa. You know watu wa Azimio.
But alisema ukweli, Uhuru alisema ukweli because kuna corruption.
Aha.
Ali agree wenzangu, hii nyoka ambayo iko hapa ndani ya serikali ni kubwa, na hizi pesa ni bilioni 2 zinapotea hapa kila siku kutoka ukipiga county government, zile pesa zinatoka kwa Nairobi, Kisumu, Nyanza, ni bilioni 2 kila siku.
Aya, now sawa bro. Uhuru hana mamlaka at that time he was the president. Kwani if at all mimi as a tuseme as a husband of the house, najua kwamba kuna kitu inapoteanga kwa hii nyumba. I've got the capacity ya kutrace huwa inapoteaje and who is responsible. At that time Uhuru alikuwa na mamlaka yote. Yeye kukuja wakati Uhuru was much political than any other. Yeye kukuja Minister of Treasury ati ameibwa Ireland Kimwarer ati iko linked na Ruto. Hii sijui nini ati imefanyika iko linked na fulani.
Anything yenye ilikuwa ina associate na Ruto ndiye alikuwa ana fight, lakini any other scandal zilikuwa zinafanyika. My brother, to cut the long story short, mimi I want to tell you as a friend ya kwamba a nation, bro, inji inaruniwa na systems. There are a way you run a nation. Are you getting? And the way a president runs a nation is quite different vile any other person. Ruto saa hii, I'm sure for the next 12 months, wacha niseme one year, mambo itabaki iko tough vile iko ama ibadilike kiasi slightly,
Mudavadi already told us that two years, eh?
lakini chances ziko.
Mudavadi alishatuambia let us just be ready for 2 years.
That is why I'm approximating nearly 2 years. Lakini from there, Mudavadi ni economist. He's working very hard to advise the president about what is going to happen. So mimi for today, I want to advise my brother hapa ya kwamba usikubali kukaa Azimio. Unaona?
I have a question.
Ask a question before.
Sasa nisikubali kukaa Azimio na Azimio ni mimi. So are you killing me from myself?